Kunitenga, kuniacha,
Sijakuacha na kupenda na kuheshimu.
unaniongopea, kumbe unipendi, unataka kunichezea.
Sitawahi kuchezea. Ama nikutumie pesa tulewe.
Niambie.
Uko nyumbani ama uko Zamaradi?
Nitumie. Yaani baby, niko nyumbani, sina hela, gari haina mafuta, sijaenda saluni. Unajua nimeacha Zamaradi.
Umemwacha Zamaradi?
Nimefungua channel yangu, uone na hiyo Classic TV na upost na comment unacheka cheka hivi.
Nacheka tu lakini nacheka kinafiki kwa sababu hujaposti Polepole katekwa.
Na nafanya entertainment burudani baby.
Zamaradi unajua meza na Ruge Mutahaba, marehemu Ruge.
Ndio, najua.
Na ulisema nini?
Na
Ulimwambia ama
kuna vitu vilitokea, yani unajua Bongo watu watulipani kwa wakati, maneno maneno kelele. Kwa nikaamua tu kujitoa nifanye vitu vyangu.
za na pesa zote Zamaradi alikuwa anaonyesha. Mimi nilikuwa naona nikiwa Marekani, nimeingia Canada, naona kumbe ni mnafiki au? Sikuelewi. Unajua
Yes, unajua Wabongo, unajua licho Wabongo utakiwi kuelezewa sana tabia zao.
Zamaradi sio kabila.
Mtandaoni walivyo na nanili.
Na mbona umeona Polepole katekwa?
Nimeona.
Unajua ametekwa na nani? Na Mafere.
Nasikia.
Akimume wangu mimi naumia. Sijui anapitia ni Kigamboni. Wanaweza kuwa na mfira sasa hivi.
Ya mnako.
Akibira mafuta inauma. Hadi mna kaumia karia sana.
Pole, pole, usiumie jamani. Mungu atafanya wepesi. Kwa huko Marekani, huko Canada.
Nipo Canada mume wangu sasa hivi.
Baby, yani sina hela. Unajua nimeanza upya, kwa hiyo nikienda kushoot inabidi nikodi kamera, nilipe vijana, sina hela, sina hela.
Na mbona uposti au mambo ya Polepole? Na Zamaradi umwambie ukweli wake.
Sasa mimi sifanyi habari.
Kiazi.
Ile nitamwambia kwanza subiri uchaguzi upite.
Samia hapiti tena. Samia yeye akatafuta miwani mingine. Viatu havimtoshi.
Kweli. Sasa huko mimi ikitokea vita baby itakuwaje?
Niko na wewe.
Uko na mimi?
Kama unataka useme niandike barua ya visa.
Nataka kweli ya Mungu, yani nataka hata sasa hivi.
Uko sure unataka kutoka Tanzania?
Niko sure nataka kutoka hata sasa hivi tena, hata nikifika hata tuoane tuishi nyumba moja. Yaani fresh.
Nyumba moja, lakini Watanzania utawaambia huo ukweli kwamba kulikuwa na utekaji. Maana ukiwa kwa Zamaradi ulikuwa unasema mama mitano tena, wewe unashadadia mama mitano tena, Mdude ametekwa, Tundu Lissu yuko jela, nani Polepole pia yuko Kigamboni kwenye nyumba za Samia. Mbona hiyo amuongelee? Unajua inaniumiza hadi mimi naogopa nyie watu maarufu, naogopa sana.
Kwa nini? Hamna, sasa unajua baby category zimegawanyika. Mimi natoa habari za wasanii, sio yani sio habari za viongozi. Yaani mimi category yangu ni entertainment, burudani.
Ushawahi kumhoji Zuchu?
Tayari.
Anasemaje Zuchu?
Zamani lakini sio kipindi hiki.
Alikuwa anasemaje?
Alikuwa tu anazungumzia kuhusu ujio wake.
Ujio mpya. Sasa bosi wako okay. Anyway. Zamaradi amekudhulumu shilingi ngapi? Milioni ngapi?
Mishahara ya miezi minne.
Hiyo ni pesa kiwango gani cha Tanzania?
500,000 tu kwa mwezi. Kwa hapo namdai tu milioni 2.
Na mbona hukuiongelea kwenye media?
Unajua mimi namwamini Mungu, naamini kwamba kama mtu amenidhulumu haki yangu basi Mungu atanilipia. Kwa sababu nilikuwa nafanya kazi na nyinyi nyote ni mashahidi na mnaona. Kwa hiyo basi nimeendelea kufanya vitu vyangu. Sio na post hapo Classic TV, vitu vyangu vinaenda.
Nikuulize kitu? Kwa nini waandishi wa habari mnapenda raia wanaumizwa, wanatekwa, wanapigwa mbele ya mahakama mkiona Hamuamini kama wale ndugu zenu.
Tunaumia, lakini si unajua uhuru wa vyombo vya habari unaminywa.
Samia hakujua anapokojoaga.
Hmm?
Kwani bila Samia huwezi ishi?
Eh?
Bila Samia huwezi ishi. Mbona hiyo unaijibu eh? Huelewi hapo.
Naweza kuishi vizuri sana, naishi vizuri sana.
Kwa nini msimwambie ukweli? Samia hawezi ona bila sunglasses na ana upofu wa macho. Mbona amuongelee hivyo? Wanisha, yani mimi kama nilichoumia, ngoja nikwambie. Mbali na Zamaradi Mketema, nimeumia kwenye Shilole. Ati kazi na ututu gani sasa? Watanzania mnatekwa kama mafara, mnatekwa kama umbwa. Au si mnaona maumivu? Tunaenda wapi? Hivi hizo damu, unaona kama damu ya Polepole? Unajua nini kita
Nionyeshe.
hujanunua simu mpya? Weka video.
Sijanunua simu mpya, nipo hapa nimekaa kwenye gari.
Weka video muone mke wako. Unaniona? Kwenye gari gani? Ya Zamaradi Mketema.
Gari yangu ambayo nimeichukua huko.
Angalia hapa. Unaona nini hapa? Afu hapa nakuchamba nikiwa nakuchamba na 17. Sio shida zangu.
Saidie. Saidie bebe hata 200,000.
Unavyotaka nataka kuma. We nitumie namba ya miradi yayo.
Tumie basi hata.
Sawa, nitumie namba ya miradi yayo kwanza baby. Baby nakwambia unaniona?
Tumie basi hata hela hata 200,000 mke wangu.
We nitumie namba ya miradi yayo. Toka niende Canada sijamuona.
Na kutumia hapo.
Ama unaweza muadi, tumuadi hapa nimwambie jambo.
Hawezi kupokea sasa hivi, yuko kwenye.
Anaweza pokea hadi miradi yayo.
Akiona namba yako ya nje ndo atapokea huko.
We muadi. Yes.
Nimekutumia namba yake utampigia hapo.
Sio muadi au
Basi ndio. Hayupo kwenye kipindi sasa hivi, hawezi apokee simu.
miradi yayo. Au kwenye pia kipindi nani? Cha Samia anashindana na Suluhu, na Suluhu anashindana na nani?
Kwa hiyo nikutumia namba yangu ya Voda au ya Tigo na nitumia hela.
Hivi waandishi wa habari mnaonaje? Hamuoni mnaumiza Watanzania wenzenu wamewaforo au?
So mimi sasa
Muadi miradi yayo hapa.
nimekutumia namba yangu, nitumie hela.
Muadi miradi yayo. Hajaongelea hili jambo la Polepole kweli.
Yupo kwenye kipindi sasa hivi, yupo kwenye kazi.
Kipindi cha nani? Cha Samia. Samia anashindana na Suluhu.
Ngoja Samia cha Clouds.
Krauza kifani, ngoja nimtafute, usikate simu. Hold on. Mimi unajua mpaka naumia.
Unamfanyia?
Ndugu zetu wanapotea kila siku daily. Hold on. No more.
Nitumie basi kwanza hela.
Nipe dakika moja ni mwadi. Naumia sana. Sasa miradi yao ati yuko cha Krauzi. Si majizo alipata ajali au? Okay, miradi hayo save. Hivi bebe hamwezi onea huruma wa Tanzania wenzenu. Unajua inaniuma hadi
Nisaidie basi baby, nitumie basi hela niende gereji.
unaenda utengeneza gari yako. Wananchi wanalia bebe. Tisha habari kuma nyinyi. Wanasema wananchi wanateseka. Hadi watu wameniambia kaka, kuja nchini, rudi Tanzania. Mimi hata sijui hatima ya nyumba zangu. Hamsapoti wananchi. Wananchi wenu bebi wanalia kweli. Mimi nakupenda na nakuheshimu, unajua hivyo.
Naomba basi tumie hela.
Sasa angalia kama Zamaradi yuko bize, oh sijui nini, oh Ruge, oh nini, ameingia mitini. Mshahara wako miezi 4 hujalipwa. Unajua ni maumivu, mnaumiza wananchi wengi sana babe.
Hamuongelei vitu vya ukweli. Kwa nini unaonyesha? Okay, ama mnatishiwa maisha? Mimi hapo sielewagi. Nataka kuongea na Millard Ayo nimuulize kwa nini hajaposti hiki nani ili wimbi la Polepole. Mnatishiwa maisha na Samia ama?
Basi nitumie mimi nitalifanyia kazi.
Tanifanyia kazi utamwambia Zamaradi mketie aliongelea au?
Nitamwambia.
Lakini unajua ni maumivu haya mnafanya.
Sawa baby, ndio nitumie basi hela pale mimi mchana huu.
Mi I think Samia aliwapatia pesa na Zamaradi, ndio maana Zamaradi kaingia na ule mdomo umechubua kama ana kansa.
Na
Na Yesu kwamba mpaka Zamaradi alihongwa hela kwa sababu Shishi, imagine hata ametungiwa, maana Shishi sio mwandishi, ametungiwa wimbo ati kazi na utu. Utu uko wapi?
mimi naomba basi hela.
Nikutumia 200,000 iko sawa
Nitumie sasa hivi basi hapo na matatizo mwenzio. Si unajua maisha yetu.
bebe, lakini najua bado uko na Zamaradi.
Nimeacha, sipo muda sasa hivi na miezi 3 sipo pale.
Zamaradi bado anatumia ile WhatsApp yake.
Na maisha hiyo hiyo.
Nimuulize kama acha kazi.
Sasa unaona kabisa kama nimeacha jamani. Muulize.
Ni okay, ngoja. Oh, siwezi mwadi kwenye call.
Au mwadi.
Nitumie no, ni mwadi.
Usimwadi kwa sababu siko naye sawa.
Ngoja nimpigie kwenye iPhone 17. Maana hapo wewe kwenye 25.
Usipige, unampigia nimuuliza baadaye, mimi sitaki ajue kama niko hapa. Hatuko sawa, tumeondoka vibaya.
Oh, okay sawa.
Naomba nielewe tu. Nisaidie basi hiyo hela.
Utatulia we mwanaume, maana nyinyi mboro zenu ziko juu juu, hata msapoti raia wenu. Yaani mimi nashindwa kwa nini hamuongelei kitu Samia anachokifanya.
Baby, naomba basi niwekee hela. Nasubiria hapa niingize hela niende nikafanye mambo mengine. Au nataka nife kwa njaa?
Kwani siku hizi unaimba?
Nasema nao nataka nife kwa njaa.
No, sema nife kwa njaa.
Naenda kushuti kipindi, sina mafuta, sina hela ya kula, sina hela.
Majina mawili niwekee ya usajili.
Nishakuwekea hapo tayari, nimekutumia hapo chini.
Hapa kwenye WhatsApp, hold on.
Hapo kwenye WhatsApp hapo namba nimekutumia hapo.
Okay, nipe dakika moja. Hawa waandishi wa habari wote tutakuwa na wachamba na watukana kuma hawa. Siwezi mtumia pesa kwa sababu wanafanya raia wetu Tanzania wanaumia. Jamani, nimefanya kosa ama nimefanya uzuri? Hawakuma.